Masuala mengine kuhusiana na uongozi wa Kenya, zaidi ya 71,000 wamewasilisha maoni yao kuhusiana na mswada wa kuongezewa muhula wa kuhudumu kwa rais, magavana, wabunge na wawakilishi wadi. Wengi wakipinga mswada huo wakisema lile ambalo wanatarajia ni kuona kuwa Wakenya wanachapa kazi wala sio gumzo la kujiongezea muhula. Baadhi ya viongozi katika bunge la Seneti na lile la kitaifa wameweka bayana kuwa kamwe hawataunga mkono mswada huo wakati ambapo utafika kupigiwa kura katika bunge hilo. Hapo jana, seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa alipendekeza muhula wa rais na viongozi wengine kupunguzwa hadi miaka 4. Hapo kesho ndio itakuwa siku ya mwisho kutoa maoni kwa mswada huo.
That kind of amendment is an amendment that requires public participation through a referendum. So I do not think that Kenyans are ready to extend the length of parliament, to extend the length of presidency, to extend the length of office for MCAs. In fact, most Kenyans are feeling that leaders have let them down. And we cannot respond to Kenyans in that manner by saying we want to enhance our term limit. So personally, I do not support that proposal. And if it will come in the Senate, I will be among those people who will be opposing it because it is unnecessary.
Kutoka kwa wapiga kura. Na mimi naamini mabadiliko haya si ya kuamuliwa katika jumba la Senate, ni maoni ama hatua ya kubadilisha katiba ambayo lazima Wakenya wapige kura ili wabadilishe mfumo mzima, ama kwa kimombo wanasema the structure of the constitution. Sasa mimi najiunga na Wakenya wengine kwamba tulipiga kura ya kubadilisha katiba na ni miaka 5. Iwapo mtu ana maoni mbadala, tukutane mashinani, na mimi na wananchi ni chanda na pete.